Yes, hello. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na leo napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda na saa kama hii ambayo ameweza kutujalia mimi na wewe mtazamaji, ili tuweze kuzungumzia ni kwa namna gani tiba asili inaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuweza kuboresha afya yako katika matumizi ya chakula ambacho ni matunda na mboga mboga, na upande wa pili katika kutumia miti shamba ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Tumeona hata katika vitabu vya dini mfano Biblia, ukisoma Ezekiel 47:12, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba binadamu anatakiwa atumie matunda kama chakula, lakini pia atumie mimea kwa ajili ya kuweza kujiponyesha, sawa, matatizo yake ya kiafya. Utaenda kupitia mwenyewe ili uweze kuona kilichoandikwa zaidi. Lakini leo mada yetu kuu sana sana itakuwa inahusiana na matatizo ambayo yanaambatana na masikio. Nao masikio ni kiungo ambacho ni muhimu sana, kati ya viungo bora au muhimu sana ndani ya mwili. Hakuna kiungo ambacho sio muhimu ndani ya mwili, lakini tunazungumzia kutokana na vitu ambavyo tunavitumia kila wakati na vinatumika katika kutuongezea kipato, vinatumika katika kufanya kazi tofauti tofauti na kadhalika, ili pia binadamu tuweze kuelewana nao. Masikio yanahusika na kupokea sauti na kuweza kuzipeleka yale mawimbi ya sauti kwenye ubongo na kuweza kutafsiriwa ili uweze kuelewa ni kitu gani kinaendelea katika mazingira ambayo upo kwa wakati huo. Lakini kutokana na maisha ambavyo jinsi ambavyo yamebadilika, tumeona kwamba watu wengi sasa hivi wanaanza kupata matatizo ya masikio, na wengi wao wanaweza kuwa na matatizo ya masikio bila kuwa na dalili zozote. Yaani wanaweza wakawa na some kind of infection au wanaweza kuwa na ugonjwa fulani wa masikio ambao unapatikana labda kwenye sikio la kati au sikio la ndani, lakini bila kuwa na dalili zozote kwamba ana athari hiyo. Nao leo ningependa tuangalie ni kwa namna gani matumizi ya mitishamba na baadhi ya formula ambazo tunazo katika kituo chetu inaweza kukusaidia kuanza kuondoa haya matatizo ya masikio na uweze kuelewa ni kwa mazingira gani unaweza ukajisaidia kuboresha afya ya masikio yako ili uweze kupata kusikia vizuri. Na hata kama una matatizo ya kutokusikia, hata kama ni deaf problems, umezaliwa toka umezaliwa huna uwezo wa kusikia vizuri, hilo tatizo linaweza likawa fixed kupitia mitishamba, sawa, na ulaji bora wa vyakula. Na tumeona matatizo mengi ya masikio sasa kwa upande wa watu ambao wanapata shida ya masikio ambayo inakuwa imesababishwa labda na infection mbalimbali, anakuwa amepata tatizo fulani au ugonjwa fulani wa masikio. Hasa tunafahamu kwamba kama ni ugonjwa basi lazima utufahamu ugonjwa unakuwa sehemu ipi ndani ya sikio. Na sikio limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya nje tunaita ni outer layer, alafu kuna sehemu ya katikati ambayo tunaita ni middle layer, alafu kuna sehemu ya ndani ambayo tunaita ni inner layer. Sasa hizi zote sehemu za ndani kazi yake yani ndio mjumuiko mzima ambao unaweza kutengeneza sikio na kuweza kufanya kazi ya kuweza kukusanya haya mawimbi ya sauti na yaweze kwenda kupelekwa na kutafsiriwa ndani ya ubongo. Sasa matatizo ya masikio yamegawanyika. Kuna wale ambao wanapata matatizo ya masikio ni kwa sababu ya infection, amepata bacterial infection fulani ambao wanaweza labda waka infect sikio la kati tunaita middle ear kwenye kipengele kinaitwa eustachian tube, au wakaenda ku infect sikio la ndani kwenye vitu vinaitwa adjoins bones, sawa, ambayo inaweza kapelekea wakati mwingine akapata infection mpaka kwenye damu, sawa, bakteria wale wakaingia kwenye damu. Kwenye hili sikio la kati infection inaweza kaenda mpaka kwenye mifupa ambayo ipo chini ya sikio hapa tunaita ni normal bones, sawa. Na wakati mwingine matatizo ya masikio yanaweza kama yamesababishwa na kuwa na udhaifu kwenye nerves, sawa, nerves ambazo zinapeleka taarifa kwenye masikio au zinaambatana na ufanyaji kazi wa sikio. Kwa mfano, kuna nerves ambazo zinahusika na kupokea sauti zinaitwa auditory nerves. Alafu kuna nerves nyingine ambazo zinaingia pia ndani ya sikio tunaziita vestibular nerves ambazo zinasaidia kusaidiana na kipengele ambacho kipo katikati ya sikio kinaitwa cochlea kwa ajili ya kuwa na balance ndani ya mwili. Wakati mwingine ukipigwa kofi la sikio, sawa, unaweza ukapata kizunguzungu, ni kwa sababu zile cochlea na zile nerves zimekuwa disturbed kidogo, ndivyo ambavyo unaweza ukapata matatizo kama hayo. Au wakati mwingine kwa kuona tu kama sikio limeziba ghafla. Na matatizo mengine pia yanaweza kuwa yanatokea kutokana na kupasuka kwa eardrum, sawa, kwa Kiswahili tunaita ngoma ya sikio. Sasa ile ngoma ya sikio inapopasuka au inapokuwa na tobo kutokana labda na injuries mbalimbali, kutokana labda ulikuwa unasafisha sikio kwa kutumia labda kitu ambacho kina ncha kali kama peni au kijiti, ukatoboa kwa bahati mbaya, inaweza kusababishia ukashindwa, ukawa na matatizo ya kusikia, tunaita hearing loss. Au kama hizo nerves pia zinakuwa zimeharibika, wakati mwingine inaweza kusababishia pia ukawa na hearing loss.
Na kama nerves zinakuwa zimeharibika, mara nyingi hata balance ndani ya mwili inakuwa ina shida, na ikitokea umepata tatizo kwenye hii ngoma ya sikio tunaita eardrum, basi unaweza ukawa umeambatana na dalili kama za kupata kizunguzungu kila mara, unasikia kichefuchefu, unakosa balance pia ndani ya mwili, na pia inaweza kusababishia tatizo la kushindwa kuwa na uwezo bora wa kuweza kusikia, yani unakuwa kiziwi, unashindwa kusikia vizuri. Sasa katika kituo chetu sisi tumetengeneza formula. Kwa mfano, kuna formula ya kwanza tunaita oil of garlic, sawa, ambayo ukiitumia kama una matatizo ya infection, kazi yake ni kuweza kuondoa yale matatizo, kuua bacteria na wale wadudu ambao wanasababisha infection hasa hasa kwenye sikio la kati, ili kuanza kulisafisha na kuliboresha vizuri. Pia hii oil of garlic inaondoa congestion. Yani congestion ni kwamba kama kuna takataka zozote kwa mfano zimeganda katika sikio la kati, lymphatically inaweza kwenda kuondoa kwa sababu ya properties ambazo ziko zinaitwa kama acetin ambazo zinapatikana ndani ya garlic, yani kitunguu swaumu. Na tuna formula yake hapa na mafuta yake ambayo inaweza kukusaidia kuboresha kwa namna hiyo kama una infection. Na kitu cha tatu ambacho unaweza ukakitumia kama una matatizo ya nerves, sawa, matatizo yako ya kutokusikia yamesababishwa kutokana na udhaifu wa mifumo ya neva, kwa mfano kama hii auditory nerve, sawa, tuna tincture maalum ambayo unaweza ukaitumia kupitia juice, unaweza kuchanganya kwenye juice yako kwa ajili ya kutumia, lakini unatakiwa pia unaitumia katika kuweka drops katika sikio, sawa, ambayo inaweza kusaidia kuhuisha hizi nerves ambazo zinakuwa zimepata athari. Na tuzungumzie matatizo ya masikio ambayo yanatokana na kupasuka kwa ngoma ya sikio. Sasa kutokana na injuries tofauti tofauti, tumeona kwamba mtu anaweza akasababisha yeye mwenyewe akatoboa ngoma yake ya sikio, au akawa amepata ajali ambayo ikamsababishia ngoma yake ya kwenye sikio ikawa imepasuka, au kusikiliza vitu kwa sauti kubwa sana. Sasa inapotokea hii ngoma imepasuka, huwezi ukatumia formula ya oil of garlic ambayo tunao katika kituo chetu, au ukatumia hiyo ANC tincture. Ni lazima urudi kwanza uanze kutumia, kuna formula ambayo tunayo ambayo inasaidia kuhuisha na kutengeneza tena, yani kusaidia kuziba lile tobo ambalo limepatikana kwenye ile ngoma ya sikio, kuweza kuziba. Na likishaziba ndio tunamshauri huyo mtu aweze kuanza kuregenerate zile nerves, kwa sababu unapokuwa umetoboa unakuwa umezigusa hata neva ambazo zinahusika kama hizo auditory nerves ambazo zinahusika na kukusanya au kusaidia wewe uweze kuweza kusikia vizuri. Kwa hiyo utatumia kwanza formula ambayo tunayo inahusika na kuboresha lile tobo ambalo limepatikana kwenye ngoma ya sikio, then after that utatumia hiyo ANC au BNB tincture kwa ajili ya kukusaidia kuboresha, sawa, kuboresha zile nerves ambazo zinakuwa zimeshaathirika. And then last but not least tutakupa oil of garlic kwa ajili ya kuondoa congestion, sawa, kitu ambacho kimeganda kwenye masikio, sawa, ili kuweza kusafisha lymphatically hata kama zile seli za kwenye sikio kwa ndani, kwenye eustachian tubes au kwenye adjoints ziweze kusafishika ili sikio lako liweze kusikia vizuri. It doesn't matter hata kama umezaliwa na deficiency ya kutokusikia, hizo ni yani hata kama umezaliwa kiziwi, it's very possible kurudisha hali yako na kuanza kusikia upya. We have seen some cases ambao watu walikuwa na matatizo ya kusikia either kwa kupasuka ngoma, wametumia hizi formula zetu kwa muda zaidi wa miezi 4 mpaka 6 na hali zao zimeanza kugeuka na kuanza kuwa bora tena. Tumeona pia watu ambao walikuwa na deaf conditions, sawa, hawakuweza kukata tamaa, waliweza kutumia formula vizuri kwa muda ambao unatakiwa na yale matatizo yameanza kureverse. Kwa hiyo kadri anavyozidi kutumia anaweza kuona matatizo yake yanazidi kuondoka. Mtu ambaye alikuwa hasikii kabisa, we have 3 people ambao wameshaikuja kwenye kituo chetu ambao walikuwa hawasikii kabisa, lakini tunamshukuru Mungu leo kwa uwezo wake ameweza kuwasaidia na kuweza kuhuisha na kuimarisha uwezo wao wa kusikia tena. Kuna mmoja alikuwa na infection akatumia tu oil of garlic kwa baadhi ya wiki, ile infection ikaondoka na ilikuwa imemsababishia akawa anashindwa kusikia vizuri. Na kitu cha kuangalia ni kwamba ili uweze kuimarisha masikio yako, zingatia sana, sawa, sauti ambayo unaipeleka kwenye masikio yako ina kiwango gani. Tunafahamu kiwango cha sauti kinapimwa kupitia kitu kinaitwa decibels, sawa. Sasa sikio lina uwezo wa kupokea 65 au decibels 65 tu, lakini sauti inapozidi kuanzia 85 na unaposikiza kwa muda mrefu kuanzia masaa 6 mpaka 8, kuanzia yenye sauti ambayo ina decibel 85 kwenda mbele, inaweza kukusababishia matatizo haya ya kutokusikia vizuri ambayo tunaita ni hearing loss. Kwa hiyo ni bora sana ukawa unazingatia matumizi ya vifaa ambavyo unapelekea sauti kwenye masikio yako, labda kama ni mziki, weka mziki wako wa wastani usio na sauti kubwa. Lakini sio hivyo tu, Unapopata infection, unapoona kuna discharge zozote ambazo zinatoka ndani ya sikio, zinatoka labda kuna uchafu unatoka unanuka, hiyo inakuwa ni ashiria kwamba kuna infection kwenye sikio la kati. Kwa hiyo ni bora ukaanza kutumia hii oil tincture, yani hii oil of garlic ambayo tunayo katika kituo chetu kwa ajili ya kuanza kuondoa zile infection. Unasikia sikio linawasha kwa ndani, hiyo ni dalili za kuanza kupata infection. Sasa watu wengi wanakuwa na infection kwa muda mrefu bila kujua. Kwa hiyo it's much better na ni bora sana ukaanza kujishughulikia mapema ili usije ukapata matatizo mengine. Now, kama una infection kwenye inner ear, kwenye sikio la ndani kabisa, upande wa ndani, na limekaa kwa muda mrefu, inaweza ikaleta infection kwenye damu. Sawa, wale bakteria wanaweza wakaingia pia kwenye damu. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo tutamshauri atumie pia blood cleansing formula ambayo tunayo, imetengenezwa na mitishamba kwa ajili ya kuweza kupurify na kuisafisha damu, kuondoa ile bacterial infection ambayo imeingia kupitia sikio la ndani. Kwa hiyo wasiliana nasi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House karibia na Victoria. Asante, usikate tamaa hata kama unashindwa kusikia vizuri, hilo tatizo linaweza likageuzwa na likarudi katika kusikia bora kupitia njia za tiba za asili ya matumizi ya chakula na pamoja na kutumia mimea kama dawa. Karibu sana.